Huenda naongea na mtu ambaye umekuwa na roho ya kupanda na kushuka mara nyingi. Kuna wakati unakaa vizuri, kuna wakati unaanza moja. Kuna wakati maisha yako yanabadilika, naenda vizuri, baada ya muda tu yanaanza moja. Umekuwa na panda na kushuka mara nyingi. Unasema hivi, ni mimi na roho hii peke yangu au kuna mtu mwingine ana roho kama hii? Unasema ni kwa nini mambo yangu yanakuwa yanaenda vizuri, ghafla yanabadilika? Kuna wakati naona tumaini, naona mwanga, ghafla mambo yanakuwa magumu, naanza kuona giza. Unasema wakati mwingine, Mungu, mbona kama umeniacha? Mbona kama naona mwisho wa mambo yangu? Mbona kama sioni mwanga? Mbona kama sioni mpenyo? Naona giza tu. Mungu uko wapi? Mungu, mbona kama umenyamaza? Huenda roho hii inakusumbua. Umekuwa unapanda na kushuka kwenye mambo mengi, kiuchumi, kimahusiano, kindoa, kikazi, kiroho. Umekuwa unapanda na kushuka. Ni mtu ambaye unainuka alafu unazima ghafla. Ni mtu unayetokeza alafu ghafla unapotea. Unasema Mungu, ninaomba unisaidie, nimechoka kuwa na hali hii. Kupanda na kushuka kwenye maisha ya mwanadamu, wakati mwingine kunakuwa kuna mahusiano makubwa na nguvu ya kiroho. Adui anaweza kawa amekaa kwenye maisha yako, anapotaka au unapotaka uinuke, yeye anakushusha. Unapotaka upande, yeye anakushusha chini. Unapotaka uinuke kwa nguvu za kimungu, adui anakuja kukuharibia. Unajikuta umeanza moja tena. Umekuwa unapanda na kushuka. Unapata mtu kwenye mahusiano anaonekana kabisa huyu anaenda kufika mahali, anaonekana kama ni mtu anayeweza kufikia maono na ndoto zako, ghafla anapotea, ghafla anaharibika. Panda na kushuka zimekuwa kwako. Panda na kushuka zimekuwa kwako. Unapata watu wanaojitoa kwa ajili yako, ghafla wanapotea. Unapata watu unasema kwamba hapa sasa mambo yangu yanakaa vizuri. Kama unatokea upepo juu, unatokea wapi? Unaenda kupukutisha kila kitu, unaenda kuondoa kila kitu. Maisha yako yamekuwa na kilio, maisha yako yamekuwa na machozi, maisha yako yamekuwa na aibu, maisha yako yamekuwa na msiba usioisha. Ni maombi yangu mbele za Mungu katika kipindi hiki unachonisikia, nguvu ya Mungu ikutane na wewe. Nguvu ya Mungu ikutane na wewe. Nimeinua mkono huu, ikiwa na unaamini katika imani, unaweza kainua mkono pamoja nami. Nisaidie tu kuinua kwa imani, funika macho yako. Haijalishi unanisikia kutoka wapi na uko kwenye kipindi gani na nyakati gani wakati huu. Haijalishi umeshushwa kwenye nini. Haijalishi uko kwenye nyakati gani. Moyo wako umeugua na kuumia kwa kiwango gani. Umelia mara ngapi? Machozi yako yamegeuka, yamekuwa kama ni chakula. Mambo yako yamekuwa nafika mahali fulani, unasema sasa naenda kukaa sawa. Ghafla unapoteza vitu vyote. Ghafla unapotelewa na watu wa muhimu katika maisha yako. Ghafla mambo yako yanaharibika. Unasema Mungu, inakuwaje? Mbona nimekuwa na roho ya kukataliwa tu? Mbona nimekuwa na roho ya kupendwa mwanzoni, ghafla nachukiwa. Mwanzoni watu wanaonekana wananikubali, wananifurahia, lakini ghafla watu wananiona sifai, wanaona kama sina maana, ni kama wananitumia kwa kipindi ambacho mimi kwao naonekana na faida. Baada ya kuvushwa kwenye nafasi hizo au nyakati hizo, wananiacha mwenyewe. Nasema Mungu nisaidie. Machozi yangu yamekuwa yakimiminika kwako mara nyingi. Mambo yangu yamekuwa nashuka mara nyingi, na hili si jambo langu, hili si ombi langu kwako Mungu. Hichi si kitu ninachokihitaji, si kipaumbele changu kwako. Mungu, nahitaji kuinuliwa. Unasema ili nikutukuze. Nahitaji Mungu niinue ili niseme hakika kuna Mungu aliyenifanya niwe hapa. Ili Mungu niweze kuinua watu wengine, niweze kusimama na watu wengine na kuombea kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna nguvu ya giza ambayo imekaa ndani yako, inaosoma ramani ya maisha yako, inaosoma unaenda wapi, unafanya nini na uko na nani, naamuru kuanzia sasa ianze kuungua. Kama kuna roho ya taarifa ya giza ambayo inanasa taarifa zako na kujua wakati huu ni wakati wa kuinuliwa na kujua ni nyakati zako za kukaa kwenye nuru, alafu inakuja kuharibu, naamuru kuanzia sasa ikamatwe. Nimenyosha mkono na kidole hiki na kuamuru wewe roho chafu na nisikia, wewe ni roho kamili, anza kuungua, anza kuungua. Kwa nini unampandisha na kumshusha mtu huyu? Kwa nini unazuia mtu huyu asikae mahali pa heshima yake, asikae kwenye njia yake? Unamtoa kwenye njia mara nyingi, anaanza kupitia kwenye barabara chafu, barabara ya vumbi, rough road, ingali Mungu amempa neema kutembea kwenye barabara iliyonyooka, kutembea kwenye barabara iliyo sawa sawa. Ewe pepo, ewe nguvu za giza, haijalishi wewe ni uchawi, haijalishi wewe ni jini, haijalishi wewe ni maganga, haijalishi wewe ni upepo, haijalishi wewe ni nani uliyetumwa, na kuamuru kwa mamlaka niliyopewa, mizimu na maroho ya giza ambayo amekufunga, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Na kuamuru roho za mizimu zinazong'ang'ania ukatambike, zinazong'ang'ania ukachukue mikoba, zilizokaa kwenye jina lako. Wengine majina yenu mlirisi kwa mashangazi, kwa mabibi, kwa mababu, kwa watu wa nyuma.
ambazo zinawazuia kuishi kwenye majina yenu halisi ya kiroho, kuishi kwenye maisha yenu. Ewe roho chafu ondoka. Wengine mnanisikia, unanisikia hapo ulipo, kuna roho imekufunga, hakunaga kitu cha heshima kinatokea kwako, kikitokea kinaharibika. Ewe roho chafu na kuondoa. Wengine majini mahaba mawafunga, yanaharibu na kuharibu watu wa muhimu kwenye maisha yako, yanakufanya usidumu kwenye watu wa maana, yanakufanya usidumu kwenye mahali pa heshima. Ewe roho chafu unayemfanya mtu huyu asikae mahali pa maana, asikae mahali pa heshima, na kuamuru toka, ungua kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Haijalishi umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye kitovu, umekaa kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye miguu, achia kwa jina la Yesu, kwenye mgongo, kwenye nguo, toka, moto kwa jina la Yesu. Nateketeza hiyo chafu iliyokuvaa na kukuingia, ikuachie kwa jina sasa. Ewe roho ya kumpandisha na kumshusha na kuondoa, unayemtaka mtu huyu arudi chini na kuondoa. Biblia inasema kwamba Mungu anatuketisha na wakuu, anatutoa mahali pa chini na kutuinua. Ewe pepo unayemshusha mtu huyu na kuamuru, shughulikiwa sasa, shughulikiwa sasa, shughulikiwa sasa, shughulikiwa sasa, shughulikiwa sasa. Ewe roho chafu ngua, roho za mizimu ngua, mapepo ngua, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto, fire, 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 moto. Nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu inashughulikia hapo ulipo, inashughulikia hapo ulipo, inafunga kila mipango ya giza, inaharibu kila nguvu za giza. Natuma malaika wa moto, malaika wa makombora, na alipua roho chafu kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako. Hiyo roho ya giza inayokufanya ukiinuka, ukipata pesa mambo yaharibike, ukiinuka vitu vitokee, vikwazo viharibu mambo, nalipua moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Iwe roho ya kumshusha mtu huyu, ya kuharibu mambo yake, yanaanza kwenda vizuri, ghafla yanaharibika, toka, achia mambo yake kuanzia sasa. Lolote utakaolianzisha, baada ya kuliombea likakubalike, baada ya kumkabidhi Mungu likaende sawa. Na kataa kuanza moja, na kataa kuanza moja. Kuna watu umewashikilia kwenye maisha yako, unaogopa ukiwaachia hautaweza kuwapata tena, hautaweza kuinuka tena, na kufungua hivyo vifungo. Ingali wanakutia hasara, wanakurudisha nyuma, lakini kwa sababu unaona ukimpoteza au ukipoteza watu wao huwezi inuka tena, na kuombea Mungu akutetee, Mungu aonekane sasa. Inua imani yako sasa na kufungua vifungo hivyo, na kufungua kamba hizo, na kufungua minyororo hiyo. Roho ya mauti toka, pepo la mauti, pepo la sanda, pepo la giza, pepo la kaburi toka, toka roho ya kaburi, toka roho ya jehanamu, toka roho ya kuzimu, katika jina la Yesu. Roho ya kufa kufa vitu kufa kufa, hilo kaburi lishindwe, hiyo roho ya jeneza, hiyo roho ya sanda, ungua sasa, ungua sasa, toka kwenye familia hii, toka kwa watoto wake, toka kwenye nyumba yake, toka kwenye kazi yake, toka kwenye afya yake. Mwachie mtu huyu anayenisikia kuanzia sasa na kufungua. Pokea neema kufunguliwa. Nguvu ya Mungu na ikuweke huru, nguvu ya Mungu na ikufungue. Mkono wa Bwana ukuinue sasa, na kuinua kwa jina la Yesu, na kutegemeza kwa jina la Yesu. Inuka sasa, inuliwa sasa, inuliwa sasa, usishuke hapo, uendelee kwenda juu kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyokuwa inasema urudi nyuma, uanze tena moja, na ikataa. Mungu akuinue katika kila jambo ambalo unahitaji mkono wa Bwana. Mungu asimame pamoja na wewe katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya maombi ni dawa, kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ninaamini Mungu amekuhudumia. Kuna wale ambao mlikuwa mnatamani kuwasiliana na mimi. Nilikuwa kwenye ziara ya kihuduma pale Dodoma. Tulipata neema ya kuomba pamoja na waheshimiwa wabunge kuliombea taifa letu na kuomba kwa ajili ya uchaguzi uliokuwa mbele yetu. Baada ya hapo tulitoka, tulielekea pale Tabora na kisha tukafika Kahama kwa ajili ya huduma. Tulimuona Mungu. Wale ambao mlikuwa mnanifuatilia, Mungu awabariki sana. Lakini sasa nimerudi. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuona na mimi, huduma kuona na mtu mmoja mmoja kwa hapa Dar es Salaam naitoa siku ya Jumanne. Unahitaji kuona na mimi ni siku ya Jumanne. Na kanisa letu liko Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Pale Malamba mwisho kuna bango letu la kanisa limeandikwa maombi ni dawa. Hilo bango linaweza kukufikisha kanisani kabisa. Madereva bodaboda na watu wa mahali pale wanatufahamu. Ukiwaambia nahitaji nipeleke au mnielekeze kwenye kanisa la maombi ni dawa, ni rahisi kufika, si mbali na hilo bango. Lakini pia uko mtu ambaye ulikuwa unahitaji kuonana na mimi, unaweza kanitafuta, nikupe ratiba vizuri kwa namba ya WhatsApp iliyoishia na 79. Namba ya WhatsApp iliyoishia na 79 ni namba yangu ya WhatsApp. Na ikumbuka kwamba tumekuwa na watu wengi ambao wanakuwa sio sahihi, ambao wanajiita maombi ni dawa na wanajiita mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ingali sio sahihi. Namba yangu ya WhatsApp kwa wale ambao mko Tanzania ni 0682422779. Namba ya sadaka ni 0749 91 32 91. Majina ni Godwin Ndelwa. Lakini pia tunao namba ya Kenya ambayo inatoka kwa jina la Noel Mwanyika, lakini iko nyingine ni Anastasia Mburwa Mwangangi. Hizo ndio namba rasmi za kihuduma ambazo nazitumia.
Na jitahidi kuwa makini kwa sababu adui amekuwa kazini nyakati hizi, hasa kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok na YouTube. Tumekuwa na watu ambao si watu sahihi. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka uwazi wa vitu tunavyovitumia ili watu muweze kuelewa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Unahitaji kuachilia sadaka yako, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Ikumbuke kwamba sadaka ni hiari, hakuna lazima yoyote na hulazimishwi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.